Kwa majina naitwa Rosemary Ayoma Paulo, niko hapa mbele yenu wazazi wangu, kaka zangu, baba zangu, kuwaomba ridhaa ya kupata nafasi ya kuongoza kuwa diwani kata ya Buhalahala. Naombeni ridhaa yenu. Lakini vipaumbele vyangu ni vipi? Vipaumbele vyangu kwanza kabisa ni swala zima la ajira kwa vijana wetu. Mimi ni miongoni mwa watu wadau wa maendeleo kata ya Buhalahala. Nimezunguka kila sehemu, lakini nimekuta kuna tofauti mkubwa sana kati ya kata yetu pamoja na kata zingine. Kwa hiyo nikaona kwamba vijana na wimbi kubwa sana la vijana wetu ambao hawana ajira na ambao ni nguvu kazi ya taifa. Hivyo nikaona kwamba nitakapopata ridhaa kwa uwezo wangu, kwa ubunifu wangu na uweledi wangu, nitahakikisha kwamba napaza sauti yangu kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba vijana wanapewa fursa za ajira kwanza. Lakini pili, kipaumbele changu nawekeza kwenye swala zima la elimu. Elimu, miundombinu ya elimu bado sana haiwezi kumpa, yani si rafiki na watoto wetu wanaotoka sehemu mbalimbali kufika shuleni. Nafikiri tuna shule kama moja katika kata ya Buhalahala ambayo ni shule ya msingi, shule mbili kata ya Buhalahala, lakini katika shule hizi kuna wengine bado wanatoka mbali sana. Kwa hiyo watoto wetu wanachelewa kufika shuleni. Lakini pili, mazingira ya shule bado si rafiki kwa watoto wetu. Hivyo nimeona kwamba nitakapopata ridhaa hii nitapaza sauti yangu kwa kuishauri serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya elimu. Nina swala lingine tena kwa upande wa afya. Swala zima la upande wa afya kwa wazee wetu, mama na mtoto, bado ni changamoto. Afya bado ni changamoto. Ile ruhusa iliyotolewa kwamba wazee wetu wanatibiwa bure, lakini bado wanapata changamoto wanapokwenda hospitalini kupata matibabu. Hili limenigusa sana, nikaona nitaishauri serikali ya awamu ya tano kuwapatia wazee wetu hizi kadi za bima za afya zilizotolewa kwa gharama nafuu, bima zilizoboreshwa. Zile bima zinatolewa kwa kaya kwa shilingi 30,000, lakini kuna wazee wetu ambao hawana uwezo wa kuweza kugharamikia.
Omba kura.
Asante. Basi ndugu zangu, hayo yote mtakaponipa ridhaa, naamini kwamba nitaweza kuwatumikia. Nahitaji kuwa watumishi wenu.